Karibuni kwenye channel yetu ya KingoFarm. Tunawakaribisha wafugaji wote wa kuku wa aina zote. Leo hii nimewaletea namna ambavyo unaweza ukatengeneza broiler booster bila kutumia gharama yoyote ile. Ukakusanya tu material mbalimbali ukatengeneza ukawapa na kuku wako akakua vizuri kabisa. Hii ni kwa wale ambao wanapenda kutumia vitu vya asili au kama hauna hela ya kununulia broiler booster ya dukani, basi nisikilize ili uangalie ni namna gani utaitengeneza hii broiler booster kwa kuku wako na ukawa unaitumia ukapata matokeo mazuri tena makubwa kuliko hata ukatumia broiler booster ya dukani. Hii broiler booster utaitengeneza bila kutumia hata shilingi 10. Yaani utaitengeneza bure kabisa na ndani ya wiki moja utaanza kuona matokeo makubwa na mazuri. Broiler booster hii ni kuna broiler booster za aina mbili ambazo zinafanya vizuri. Ziko nyingi ambazo zinafanya vizuri, lakini leo hii nitakupa broiler booster mbili tu ambazo ukizitumia hutatumia pesa yoyote. Ya kwanza ni namna ya kutumia majani ya embe, majani yale ya mwembe. Hii ni broiler booster ambayo utatumia majani ya mwembe, na broiler booster ya pili utatumia maganda ya ndizi, maganda ya ndizi ya aina yoyote ile. Nadhani kwa maeneo mengi unaweza ukapata haya majani ya mwembe, yanapatikana bure tu. Unaweza ukayapata kwenye mti ukayachuma na ukaenda ukayatengeneza ikatoka broiler booster nzuri, ukaitumia ndani ya wiki moja ukapata matokeo mazuri kabisa. Tunatumia majani ya mwembe kwa sababu majani ya mwembe ni yana vitamini nyingi sana ambazo zinawasaidia kuku, lakini vile vile yana madini mbalimbali ambayo yanawasaidia kuku kwenye ukuaji wao. Na tukija kwenye upande wa maganda ya ndizi, pia vile maganda ya ndizi yana vitamini, yana madini, yana fibers au zile nyuzi lishe ambazo zinasaidia mmeng'enyo wa chakula. Hapo kwenye maganda ya ndizi unaweza ukayapata maeneo yoyote yale. Maganda ya ndizi unaweza ukayapata sokoni, unaweza ukaomba sokoni na ukayapata, au wewe mwenyewe ukawa ni mlaji wa ndizi au unapika ndizi na ukapata. Kama nilivyosema hapa kwenye maganda ya ndizi ni ndizi ya aina yoyote ile, iwe sijui ndizi ya mshale, sijui ndizi gani, kisukari na kadhalika, ni mradi tu limekuwa ganda la ndizi. Na ndizi hiyo itakayotumika ni ndizi ambayo imeiva au ndizi mbichi, mradi tu liwe ganda la ndizi. Sasa booster za asili kama tulivyosema ni nyingi sana. Nikizungumzia ratiba ya hizi mbili ambazo tumeziweka leo, unaweza ukawa na ratiba yako labda Jumatatu, Jumanne na Jumatano, ukawa unawawekea booster ya maganda ya ndizi. Ambayo haya maganda ya ndizi huwa yanakuwa kama booster, kama vitamin, yanakuwa yanaongeza madini, yanaongeza fibers kwa sababu ya kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Sasa haya maganda kipimo chake, unaweza ukaandaa maganda yako ya wastani kama yale maganda ya hizi wanaziita ndizi malindi, sehemu nyingine sijui wanaita ndizi gani sijui. Hizi ndefu ambazo huwa zinakuwa tamu. Ni maganda aina yoyote ile. Kwa mfano kwenye kipimo cha maganda kama yale, unaweza ukaandaa maganda yako 10, ukaya blend vizuri kabisa, ukaweka kwenye maji lita 10. Yanaweza kawa zimeiva au mbichi, ila yawe katika kiwango hicho. Maganda ya ndizi zile yanaweza kawa 10. Kama ni ndizi kubwa kubwa sana, unaweza ukaweka yale maganda 5 ya ndizi, ukaya blend vizuri, ukaweka kwenye maji lita 10, ukawapa kwa siku 3, labda Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Haya, ukija Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, hapa unaweza ukaandaa majani yale ya mwembe, majani ya mwembe. Kwenye majani ya mwembe unaweza ukaongeza na punje hata 5 za kitunguu saumu, ukaongeza pia na tangawizi moja. Lengo la kuongeza hiki kitunguu saumu pamoja na tangawizi ni kwa sababu ya kuwafanya yale maji yapendwe sana na kuku, kwa sababu ukiweka yale maganda ya ndizi kwenye maji huwa wanapendwa, maji yale kuku wanayapenda sana, wanakunywa. Lakini haya majani ya mwembe kuku wanaweza wakayaona kama yana uchungu. Kwa hiyo hapo unaweza ukaongeza na tangawizi. Tangawizi huwa inawavutia waendelee kunywa. Kitunguu saumu chenyewe huwa kinasaidia haya maganda ya haya majani ya mwembe ambayo umeweka yaende yakafanye kazi vizuri. Kwa hiyo hapo unaweza ukaongeza na punje kadhaa za kitunguu saumu kama punje 5 mpaka 10, lakini vile vile ukaongeza na tangawizi kidogo, ukaandaa majani yako ya mwembe majani 20, ukayablend vizuri pamoja na hicho kitunguu saumu ulichokiandaa na hiyo tangawizi, ukaweka kwenye maji lita 10, ukawapa kwa siku 3 mfululizo. Siku ya mwisho labda ile siku ambayo ni siku ya Jumapili, unaweza ukawawekea maji matupu. Halafu wiki inayofuata ukaandaa tena booster zako nyingine za bei nafuu. Nadhani tutaendelea kuweka makala nyingine ambazo zinazungumzia booster nyingine ambazo unaweza ukazitumia bila kutumia pesa yoyote. Hata kama hauna pesa ya kununua vitamin au booster, ukaendelea kuwa boost kuku wako na wakakupa matokeo mazuri kabisa. Kwa sababu kupitia hizo booster tu kuku wako watakuwa na matokeo mazuri kabisa. Tuwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Unalipia ada ya shilingi 8,000 ndipo.
Uweze kuunganishwa kwenye hili kundi, upate darasa, uulize maswali na utajibiwa vile vile kwa ajili ya ushauri. Kama unahitaji kupata hizo huduma, uwe tayari kulipia shilingi 8,000 ili upate darasa, maswali yako yajibiwe, pia upewe ushauri. Lakini vile vile tuna vitabu vitano ambavyo vina miongozo mingi ya ufugaji, ufugaji wa kuku wa aina zote. Kwenye upande wa tiba za asili, booster za asili, vitamini za asili, tuna kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha tiba za asili za kuku. Kina kila kitu. Ukiwa na hicho kitabu utafuga bila kutumia gharama yoyote ile ya kununua booster, ya kununua vitamin. Hiki kitabu ni 10,000 tu, lakini kitakupunguzia kabisa matumizi ya kununua vitamin na booster. Utasave pesa nyingi sana, lakini vile vile kuku wako watakuwa na afya nzuri na vile vile hautanunua tena madawa ya dukani ukiwa na hiki kitabu. Pia tuna kitabu kingine cha safari ya ufugaji, kinakupa formula zote zinazofaa kwa layers pamoja na chotara, kuanzia wakiwa wadogo mpaka wanafika ile stage ya kutaga, kuna formula humo. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki ni kwa wale wafugaji wa broiler, kinakupa miongozo yote ya kuwafuga broiler kuanzia unapompokea kama kifaranga mpaka unakuja kumuuza. Kimekupa miongozo yote, booster za dukani na za asili na kila kitu kinachohusiana na broiler. Tuna kitabu vile vile cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Hiki kio cha kienyeji kinakufaa sana wewe mfugaji wa kuku wa kienyeji ili kuku wako waweze kutaga mayai mengi, lakini vile vile kimekupa mwongozo wa kuwafuga wale vifaranga. Watu wengi wanaofuga kuku wa kienyeji changamoto yao ni vifo vya vifaranga. Hii yote inatokana na huduma ambazo wanawapa huwa zinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ukiwa na hiki kitabu utapata huduma zote, utaona namna ya kuwahudumia na utafanikiwa. Pia tuna kitabu cha mwongozo wa ufugaji kwa tiba za asili. Hiki kinakupa mwongozo na ratiba ya kutumia tiba za asili kwenye ufugaji wa kuku. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp, au kama una email tunakutumia kwenye email. Kama una uhitaji wa huduma zetu, unahitaji kuungwa kwenye kundi la mafunzo au unahitaji kitabu chochote, unaweza kuchukua namba zetu hapo kwenye video ukatupigia simu au utatutumia ujumbe WhatsApp ili tuweze kukuhudumia, lakini uwe tayari kulipia hizo gharama.